Mashamba mengi wanatumia chemicals, fertilizers na pesticide ile ile majani isiliwe na wadudu. Na mimi nilikwenda Meru nikamwambia jamaa nataka kuonja mti huu, wakanambia huu usionje, bado uko na dawa. Kwa hivyo unakuta zile dawa ambazo wanazitia katika miti, katika majani ya miraa ni actually ni carcinogenic, zasababisha kuongezeka kwa kansa katika jamii. Si kansa peke yake ya midomo, athari zaidi ni katika midomo, lakini utakuta inasababisha kansa pia maeneo mengine. Moja katika kansa kubwa inayofuata wanaume sasa ni prostate cancer. Na wengi wale wana miraa unakuta mtu akwambia ni mikojo tu yachelewa au yatoka kwa wingi, lakini ni prostate ile, na mara nyingi inaleta cancer problem. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nafikiri mtu wa kusikitika ni mimi katikati hao mashekhe, manake siko huko kabisa. Na katika yale ambayo ningependa kuzungumzia ambayo nimeambiwa ni yangu ni kuamini msimamizi wa Umma University, na ndio ameniruhusu kuja hapa leo. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwakaribisha nyote wale ambao mko na watoto ambao wameweza kuhitimu na kupata zile entry requirements za Umma University. Inshallah tuna masomo ya computer sciences, tuna business administration, tuna Islamic law, Islamic Sharia, na pia tuna Islamic studies, na inshallah tuko na nursing sasa. Na katika mwaka huu Septemba ama mwaka ujao tutaanza Bachelor of Education na tutaanza law. Na pia serikali wametuomba tuweze kuanzisha sharia na secular law pamoja, lakini ina matatizo ya kusomesha kwake, kwa sababu wengi wale ambao wanataka kuja kusoma somo hilo hawana background ya Kiislamu, na kwa hivyo wao kuweza kusoma sheria na kuweza kufuatanisha na secular law itakuwa ni tabu kidogo. Inshallah tutakaa na mashehe tuangalie njia gani tuweza kutumia. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwakaribisha katika Umma University wanafunzi wowote. Masomo tunayosomesha watu wengine pia sasa wasomesha. University zingine wamelenga kusomesha Islamic Studies na Islamic Sharia, lakini inshallah sisi katika University ya Umma tunahifadhi values za Kiislamu kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, na tunazuia mugoka na miraa katika university, sio kama university zingine inshallah. Jambo la pili, ningependa kuwashukuru organizers wa hii conference, ambapo nilitarajia kuwa nikija, kwanza nilifika saa 4, nikatarajia kutakuwa bado hema halijawekwa kama kawaida yetu, lakini mashallah nilipokuja nimekuta vijana tangu mwanzo kule, nimekuta watu wameandaa vizuri, alhamdulillah. Tunashukuru na tunatarajia wale walioanza mpango huu waweze kudumisha, kwa sababu ni kheri kubwa sana kuweza kuelimishana na kukutana. Na ningependa kuwashukuru mashehe wote ambao wameweza kuja hapa na kuhudhuria. Ama masala ya mikhadarat ni jambo zito sana, na mimi mara nyingi huzungumza masala haya kwa masikitiko, na nikianza kumjibu Sheikh Badru kuhusu matokeo yaliyotolewa na kituo cha utafiti cha KEMRI. Kabla ya kwenda Umma University, mimi nilikuwa KEMRI miaka 30, na katika vita vikubwa tulilopigana ni vita vya hiyo study, hiyo research iliyofanywa. Tulikataa kuwa hawawezi kuwachunguza wakuzaji wa miraa, wakasema ile athari iliyoko kwa walaji, wakuzaji wa miraa ndio iliyoko kwa walaji wa miraa. Study results zao wanatoa kuhusu wakuzaji wa miraa au wauzaji labda, na si walaji hivyo. Kwa hivyo hawakwenda Eastleigh wakaona watu wasiokuwa na meno, hawakwenda Eastleigh wakaona watu ambao akili zao si timamu, hawakwenda Eastleigh na Mombasa na kwingineko na miji ya Waislamu na huku Wakaona baadhi ya vijana ambao wamepoteza masomo yao, wakaona madhara yake na talaka na mengineyo ambayo pia nitataja. Na kwa sababu hapa naona mwelekeo kwa upande wa miraa, lakini ningependa kugusia statistics za national. Kwa mfano, mihadarati ya hard drugs, cocaine na brown sugar, hizi katika maeneo ya pwani hivi sasa tumefikisha 40,000 watoto ambao wanatumia mihadarati hiyo, na 25% ya hawa ni watoto wa kike. Na kisa kimoja cha mtoto wa kike mmoja ambaye alikuwa anahusika ni kwa sababu ya ukosefu wa hali, wale watoto wa kike wanaotumia zile na ile mahitaji ya kutumia ile muhadarati mara kwa mara, ili hubidi wakajiuza nafsi zao. Wale watoto wa kiume huenda wakaiba carpet nyumbani, wakaiba mpaka mwisho wakaiba sufuria na chakula kenda kuuza. Lakini hawa watoto wa kike hujiuza mili yao. Na mmoja alikuwa amejidunga zile dawa, kwa bahati mbaya kumbe alikuwa ashakufa, lakini wale jamaa humpitia vile vile wakiwacha shilingi 50 pale. Kwa hivyo baada ya mchana, usiku mzima, watu asubuhi wakimwangalia yule msichana, kumbe ashakufa, na labda karibu watu watatu wanne washampitikia katika hali yake ya mauti. Kwa hivyo pana hatari kubwa ya hizi drugs zingine. Napenda pia kugusia hii iloguswa hapa ya bangi. Bangi ni cannabis sativa, na bangi hupunguza ile kasi ya fikra. Watu wengi wanaotumia bangi, utaweza kumkuta mtu yuko barabarani anacheka peke yake, na utakuta kumbe mazungumzo ya jana yeye leo ndio yanamfikia. Kwa hivyo utamkuta yuko barabarani peke yake yacheka, ukimuuliza nini ukakuta haconnect ile wakati ule ulioko, yeye yuko jana bado. Kwa hivyo hii ni hatari ya wale wanaotumia, na wakiwa wanasoma inawarudisha nyuma kidogo. Ama kuhusu miraa, ndio masikitiko makubwa. Na watu wengi, wakati moja nilikwenda katika mji wa Meru katika mwaka wa 82 nikiwa bado ni kijana na umri mdogo kidogo, lakini nilikuwa nafanya kazi na Wizara ya Afya. Kukawa kuna outbreak kubwa ya cholera. Nikasema jambo la kufanya hapa ni kuzuia miraa isije ikaenea pwani na kwingineko, kwa sababu itaeneza haya maradhi. Na nikatoa amri kutumia sheria za serikali chapter 242 ambayo ilikuwa inanipa nguvu. Nikatoa amri kuwa miraa isisafirishwe kutoka Meru. Na wakati huo nilipika katika mji wa Kangeta. Kangeta kuna dispensary ndogo ambayo nilikwenda nikaangalia katika store yao hawana hata mochari, lakini mili ya wanadamu ilikuwa imejaa mpaka juu kwa sababu ya kolera, watu wamekufa. Nikaona hii itaenea nchi nzima, kwa hivyo njia ya kufanya ni kuchukua hatua za haraka. Na wakati huo ilikuwa kama saa 4 asubuhi, na kwa sababu ni afisa wa kiserikali, nikitoa amri inatimizwa wakati ule ule siku hizo za nyuma. Lakini haikufika saa 11 na kulikuwa hakuna mobile wakati ule. Nikawa natafutwa na DC. Nikiulizwa, maanake nikiuliza DC ananitafutia nini? Nikaambiwa nimepawa amri kutoka ofisi kuu, fanya utakalofanya, lakini usizuie miraa. Tatizo la kwanza. Tatizo la pili, nilipoona kidogo nimeshindwa nguvu, nikasema miraa itiwe ndani ya chumvi kabla haijasafirishwa, kwa sababu chumvi ni dawa, ni disinfectant. Naambiwa, na mimi nilikuwa nia yangu ni kuwastiri wale ndugu zetu Mombasa na kwingineko. Niliambiwa katika baadhi ya vikao watu walitia fatha kumlaani huyo daktari anayezuia miraa na kuitia chumvi, kwa sababu nia yangu pia ilikuwa ni wasile ile miraa. Lakini matatizo makubwa ni kwamba miraa katika athari yake, miraa kimedical inaitwa Catha edulis.
Catha edulis ni kuwa iko na kemia ambayo inaitwa cathinone. Cathinone inafanana sana na amphetamine ambayo ni dawa hutengezwa laboratory. Watu wanaotumia amphetamine ama wanaotumia cathinone, madawa ya kulevya yako katika maeneo tofauti tofauti. Kuna dawa ambazo ni stimulants, kuna dawa ambazo zingine za polesha mtu, yani anakuwa mpole, lakini miraa ni stimulant. Kwa hivyo inakufanya hadhir, inakufanya uwe alert, inakufanya uwe macho, kisha inakufanya uwe wazungumza sana. You talk a lot, you want to talk all the time. So moja katika ile athari ni kuwa miraa, kwanza kabisa tujue katika maeneo mengi ya huku ambapo hiyo research iliyofanywa ikasemekana haina madhara, mashamba mengi wanatumia chemicals, fertilizers na pesticide ile ile majani isiliwe na wadudu. Na mimi nilikwenda Meru nikamwambia jamaa nataka kuonja mti huu, akanambia huu usionje, bado uko na dawa. Kwa hivyo unakuta zile dawa ambazo wanazitia katika miti, katika majani ya miraa ni actually ni carcinogenic, zasababisha kuongezeka kwa kansa katika jamii. Si kansa peke yake ya midomo, athari zaidi ni katika midomo, lakini utakuta inasababisha kansa pia maeneo mengine. Moja katika kansa kubwa inayofuata wanaume sasa ni prostate cancer. Na wengi wale wana miraa unakuta mtu akwambia ni mikojo tu yachelewa au yatoka kwa wingi, lakini ni prostate ile, na mara nyingi inaleta cancer problem. So jambo lingine katika miraa ni kuwa ile miraa haswa hii ambayo mnaita ya huku, amphetamine level yake iko juu zaidi, na kwa hivyo huua zile taste buds, zile test za hisia. Unamkuta mtu wa miraa chochote kile anachokula, ikiwa ni sukari lazima atie nyingi, ikiwa ni chumvi lazima atie nyingi, ikiwa ni pilipili lazima atie nyingi. Na unakuta kwa sababu zile cells zinakufa kabisa, wanakuwa hawana hisia. Hilo tatizo moja. Tatizo la pili, ile miti haipikwi, wenyewe huitingisha tu kutest ile freshness. Akiona majani hayatetemeki, hayatoki, anajua hii ni fresh. Lakini ile fresh huwa zile bakteria bado zipo. Kwa hivyo unakuta matatizo mengi ya meno pia yanaongezeka, na sasa kutumika kwa vifaa vingine. Kwa mfano unakuta matumizi ya sweets ama njugu ama nini inazidisha ile athari ya damage katika oral health. Hilo ni jambo moja. Jambo lingine, wamama wanaotumia miraa, kama shekhe alikuwa akisema hapa kimchezo, kwa inaathiri mtoto anazaliwa yuko na handas au nakhwa. Si kweli sana, lakini katika zile hard drugs watoto wengi wanazaliwa wakiwa tayari wako na zile high concentration za cocaine katika damu yao. Lakini katika miraa si sana. Lakini tatizo upande wa miraa ni kuwa huzaliwa mtoto wa uzito mdogo, na mtoto wa uzito mdogo huwa na hatari ya kupoteza maisha yake haraka. Kwa hivyo unakuta infant mortality katika jamii za Kiislamu, awe ni mwanamke au mwanamume, mwanamume pia anayetumia miraa anapopata kizazi, pia wale sperms hawana nguvu na sperm count yake iko chini. Na hii ni research ambayo imefanywa na hawa hawa ambao wanasema hakuna madhara, lakini kuna madhara ya kutosha. Lakini walipawa milioni 38 na ile lobby ya MPs wa Meru kule parliament ili waseme kuwa miraa ni mizuri. Athari nyingine katika miraa ni social conduct ya watu. Ni kuwa mara nyingi watu wanaokula miraa hawana responsibility. Unakuta katika maeneo ambayo zaidi yanaongoza katika divorce ni Lamu, Garissa, Isiolo, na unakuta huku hizi divorce ni women driven, ni wanawake ambao wana demand divorce kwa sababu wanaume hawawezi. Na kama alivyosema Shekhe, kuna masala mawili katika vitendo vya ndoa. Kuna libido. Libido ni ile hamu, miraa yaongeza sana hamu, lakini ile sexual function haipo, inapotea kwa miraa. Kwa hivyo hii ni athari ingine ambayo inakuweko, na kama nilivyosema sperm counts. Kwa hivyo socially unakuta watoto wa wazazi ambao wanatumia miraa, performance yao pia katika shule haipo, kwa sababu mzazi hashughuliki kabisa. Alafu katika zile hallucination, yani kuchanganyikiwa, kama ile mambo yanayosemekana hapa, mambo ya stories zingine, wanasema shekhe mmoja ambaye ni mlaji wa miraa anakula miraa, alafu anaingia msikitini, anatema, anakwenda kuswalisha, alafu anasikia raha ile sauti yake katika kusoma alhamdu, mwisho akimaliza ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Jamaa ambia once more, jamaa anasema subhana. Hii naisikia, lakini kisa cha kweli kabisa ni jamaa wawili ambao walikuwa wanakula Mirungi kule Mombasa kwa kina Sheikh Abu Hamza. Alafu kule Kibokoni siku hiyo kumenyesha mvua kubwa. Yule mwenyeji wa pale akamwambia mwenzake, leo huna haja ya kwenda kwe 8 usiku sasa na mvua hii nyingi. Akamtandikia pale akamwambia lala sitting room. Yule bwana akiingia kwake, akitoka kuingia chooni, mwenzake hayupo. Ah, yu wapi huyu jamaa? Saa 10 usiku akasikia mlango unabishwa. Akimfungulia ni yule jamaa yake. Amuuliza vipi? Amwambia nilikwenda nyumbani kuambia kwa leo silali huko. Na hii kisa cha kweli. Tukimalizia kabisa katika matatizo mengine ya miraa ni ile moyo huwa wapiga damu kutoka auricles kwenda kwenye ventricles, upiga ile dup dup. Hii tunaita systolic na diastolic. Unapokula miraa, kwa sababu ni stimulant, ile hupotea ikawa inapiga huku mara tatu, ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimaumbile, dup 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 dup. Ukiamka ukasema alhamdulillah rabbil alamin. Lakini unapokula miraa ile hupotea, ikawa inapiga mara 5 huku mara 6 huku. Jamaa kwambia hii sasa ndio miraa yenyewe imepandisha nahwa. Lakini ile inaleta matatizo baada ya muda, unakuta watu wana develop problems za moyo, kwa sababu moyo unapotea, haujui tena uende vipi. Unakuta moyo watu wana end up katika utu uzima wao wanakuwa na maradhi ya moyo. Kwa hivyo matatizo ya miraa. Na tatizo la mwisho nikigusia kwa sababu ya wakati tena ni kuwa miraa ni stimulant. Anapomaliza mtu kula miraa, ndio pana kazi kubwa hapa. Wanaokula miraa lazima watakuwa ni multi drug users. Ashakula miraa, ashatema, ataka kulala. Sasa zile hallucination zote zinakuja na dhiki zote zinakuja, anatafuta namna ya kulala. Ukiona watu wa miraa wamebeba chupa ya Sprite, sijui huku Embu, huwa kuna alcohol ndani, huwa kuna mvinyo ndani, au wanatumia diazepam. Hizi diazepam ama diazinon, zile dawa za kihospitali za kulaza watu wenda azimu, basi wao huzitumia wapate kulala. Sasa unakuta madhara mengi pia yanafanyika katika hali hii. Na mwisho kabisa ni kwa upande wa Northeastern kule wanatumia hata zile mosquito coil kuongeza, kwa sababu ile ikisafirishwa kutoka huku mpaka kule, zamani wakisafirisha kwa barabara wakiweza kutumia, ikienda inapoteza ile ladha sometimes, wanaongeza vitu vingine ndani ambavyo vina madhara zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuondolee, aweze kutuepusha na hili janga kubwa. Miaka 6 iliyopita tulikuwa tunatumia 500 million Waislamu kwa uchache. Miaka 6 iliyopita 500 million kila mwezi kutumia miraa. Na nafikiri sasa kwa sababu ya bei ya miraa imeongezeka itakuwa iko zaidi. Watu wengi sasa wamekata zile kahawa zao, mashamba ya kahawa, ili wakuze miraa. Basi na sisi Waislamu tunatakikana tuchukue hatua, tujue namna gani tutakabiliana. Serikali pia wametoa 1 billion Kenya shillings kusaidia watu wa miraa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Tumefika tamati ya siku ya kwanza insha Allahu taala. Nafikiria tumepata faida, na kama alivyotangaza Sheikh Abu Hamza, muhadhara wake ndio wa kwanza saa 2:30. Tafadhalini insha Allahu taala, nakumbusha unafuatiliwa.